Kushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana kwa nafasi hii. Na mimi nianze kwa kutoa mfano rahisi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Kariakoo ni kitovu cha biashara cha Tanzania nzima. Na hivyo hivyo Dubai ni kitovu cha biashara cha dunia kwa sasa. Kwa sababu gani? Wamefikaje hapo wenzetu? Wamefika hapo kwa sababu ya umahiri na weledi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Ndio maana utatoka hapa Tanzania utaunganisha ndege Dubai, utafanya shopping Dubai, utafanya mambo mengi mengi Dubai. Wamefika hapo kwa sababu ya weledi na umahiri wao. Na eneo la bandari ni eneo mojawapo la umahiri, na ndio maana wameweza kuongoza bandari zaidi ya 50 duniani, maana wana uwezo mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kuchangia kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kwenda Dubai mwaka jana kuhudhuria Dubai Expo. Na msingi wa kuhudhuria Dubai Expo ndo kamfanya apate nafasi ya kuzungumza na mtawala wa Dubai mambo mbalimbali ya ushirikiano kati ya nchi zetu mbili, ambayo mazungumzo hayo ndio yaliweka msingi wa hati ya makubaliano MOU iliyosainiwa mwezi wa pili mwaka jana, na baadaye mazungumzo yakafanyika kati ya wataalamu wa nchi zetu mbili ambao wamekuja sasa na haya makubaliano kati ya nchi mbili ya IGA ambayo tunayaridhia leo. Mheshimiwa Rais kama asingeenda Dubai mwaka jana, inawezekana pengine leo tusingekuwa tunajadili namna ya kuridhia mkataba huu. Mheshimiwa Spika, katika mkataba huu baada ya kuwa nimeusoma na kusikiliza maelezo mengi ya wanasheria, nimeuelewa vizuri katika maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza la kiutawala. Mheshimiwa Spika, mkataba huu kiutawala ni mkataba kati ya nchi mbili, Tanzania na Dubai, na ni mkataba ambao unatoa mwongozo kwa mikataba rasmi, mikataba mahususi ya miradi ambayo itatekelezwa baadaye. Kuna upotoshaji ambao ulifanyika uonekane kama vile mkataba huu tayari ni mkataba wa kazi. Huu sio mkataba wa utekelezaji, huu ni mkataba ambao unatoa mwongozo wa jumla kwa miradi yote ambayo kampuni au shirika la bandari na shirika la na hii kampuni ya DP World wataingia baadaye katika maeneo mbalimbali. Na mikataba hiyo ambayo itaingiwa baadaye ndio itakuwa na muda maalum wa utekelezaji. Inaweza kuwa miaka 10 kufanya kazi hii, miaka 5 kufanya kazi hii, miaka 15 kufanya kazi fulani. Wakimaliza phase 1 ile ndo wataingia sasa kutokana na matakwa ya bandari yetu, shirika la bandari letu litakavyopendekeza, ndo anaweza kaenda kwenye maeneo mengine kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, swala hili kumekuwa na upotoshaji mwingi sana wa makusudi na wengine sio wa makusudi kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi napenda nizungumze mambo mawili makubwa ambayo yamekuwa yanapotoshwa. Wanasema mkataba huu haurekebishiki, lakini ukisoma kifungu hapa kimesomwa, waziri kasoma na wewe mwenyewe, kila mtu hapa amesoma kifungu cha 22 kinaruhusu marekebisho. Mkataba huu hauvunjiki, kifungu cha 23 kinaruhusu, unaweza ukavunjika, lakini kwa kufuata utaratibu leo kwenye kifungu cha 20. Na kifungu cha 20 kimeweka umakini tu kwamba huwezi kuamka tu asubuhi unavunja mkataba, haiwezekani. Tutumie kwanza njia za kidiplomasia, na diplomasia ya uchumi tumeanza kuizungumza zaidi ya miaka 20 iliyopita, itatumika. Tukishindwa kwenye diplomasia, twende kwenye kamati yetu ya pamoja kati ya Tanzania na Dubai. Kamati ya wataalamu wakae pamoja, wajadiliane kwa undani. Ikishindikana kabisa, ndio tutakwenda kwenye usuluhishi. Sasa hao wenzetu kwa kweli, Mheshimiwa Spika, ukisoma baadhi ya maoni ya wenzetu nadhani walikuwa wanapotosha, wengine ni wanasheria kabisa, walikuwa wanapotosha tu kwa makusudi. Mwingine anasoma kifungu hakisomi mpaka mwisho, mwingine anasoma kifungu kimoja kinachofuatia hasomi, alafu anajaribu kuupotosha umma wa Watanzania. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa kiutawala. Mheshimiwa Spika, kiuchumi Mkataba huu unapata uhalali wa kiuchumi, economic justification, kwa sababu kuu tatu. Kwanza, mkataba huu kama mwongozo unaweka nidhamu katika usimamizi wa fursa za uwekezaji na kusimamia viwango vya utendaji. Mkataba huu kama mwongozo unalazimisha taasisi zitakazokuwa za utekelezaji kuwa na weledi, umahiri na uzalendo, yani meritocracy katika utendaji wa kazi wao. Kwa hiyo sisi kama wabunge tukisharidhia mkataba huu, tunaipa serikali mandate sasa ya kwenda kuingia mikataba midogo midogo ambao watazingatia viwango, watazingatia umahiri, watazingatia weledi katika utendaji. Na hii, Mheshimiwa Spika, ndio ilitumiwa na wenzetu wale tunaita Eastern Tigers, Singapore, Indonesia, Korea Kusini, Malaysia, walipiga hatua kutokana na mwenendo kama huu. Na huko nyuma, Mheshimiwa Spika, tulifanya makosa. Tulikuwa tunaingia mikataba wakati mwingine moja kwa moja bila kuwa na mkataba wa mwongozo kama huu. Matokeo yake tulikuwa tunapata shida mbalimbali. Kwa hiyo serikali imeona kwamba ili turekebishe shida ambayo tulikuwa tunazipata, tuwe na mwongozo wa jumla ambao utakuwa ni kama reference kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anafanya makosa. Mheshimiwa Spika, wawekezaji duniani kote wanahitaji mambo manne makubwa. Kwanza wanahitaji umeme wa uhakika. Na ndio maana serikali inawekeza matrilioni kwenye uzalishaji wa umeme. Tuwe na umeme wa uhakika. Waje hapa, ukijenga viwanda vinahitaji umeme, wapate umeme wa uhakika. Wazalishe bidhaa, zitapita wapi? Zitapita humu kwenye njia za usafiri na usafirishaji. Wanahitaji gharama nafuu za usafiri na usafirishaji, Mheshimiwa Spika. Ndio maana tunaboresha bandari, tunaboresha viwanja vya ndege, tunaboresha barabara, tunaboresha reli SGR. Yote hii tunafanya kuweka matrilioni huko ili kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji. Lakini la tatu, wanahitaji malighafi ya uhakika, sekta ya kilimo na sekta za uzalishaji. Lakini lingine ambalo tunafanya vizuri Tanzania, wawekezaji wanahitaji nguvu kazi yenye ujuzi. Ndio maana tunawekeza kwenye VETA kila wilaya, kila mkoa, ili nguvu kazi iweze kupatikana. Sasa kama wawekezaji watawekeza kila mahali, lakini bandari yetu bado inafanya kazi kwa kusuasua kama ambavyo hivyo kwa sasa hivi, tutakuwa uwekezaji kwenye sekta nyingine tunafanya kama bure. Kwa hiyo ili tupate faida nzuri kabisa kwenye hizi sekta zingine zote, ni muhimu sana tuboreshe bandari kama ambavyo serikali inajitahidi sasa hivi. Sasa hii jambo zuri, kila mtu ukimsikiliza anakuambia jambo zuri. Upinzani unatoka wapi? Ni maeneo manne. Mheshimiwa Spika, kuna watu wanafaidika na hali iliyoko sasa hivi, changamoto za bandarini pale, kuna watu wanafaidika, hao lazima wapige vita. Lakini kuna watu wengine wanapinga, ni washindani wa bandari yetu, wa bandari zetu, wengine majirani zetu, kwa hiyo lazima wapinge. Lakini kuna watu wengine ni wapinzani wa hii kampuni ya DP World na wapinzani wa Dubai, lazima wapinge. Lakini hivi mimi najiuliza, ingekuwa serikali imeleta mwekezaji anatoka Canada au anatoka Ulaya au anatoka Marekani, hivi angepingwa kwa kiasi hiki? Mimi nadhani kwa sababu sasa tumegeukia kupata fursa mpya za uwekezaji, ndio maana upinzani umekuwa umezidi sana. Lakini la mwisho Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30.
Mheshimiwa Spika, kuna wivu wa kisiasa kwamba sasa kumbe chama hiki kilicho madarakani kinaanza kufanya vizuri zaidi, wanaanza kukosa fursa. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, tuwe makini, naunga mkono hoja.